Asante sana Mwajabu Shafi kwa kutupitisha kwenye irada, lakini pia asante sana kwa Ibrahim Miraji kwa kutupa status. Niko viwanja vya Sabasaba ambapo kwamba experience bado inaendelea. Niko na Ali Kashmir, B Dozen pamoja na Adam Chomvu. Hii yote ni Jioni Zone. Lakini kwa experience ambayo nimekuta hapa leo ni kwamba kuna banda la mali asili ambapo kwamba niliweza kutembelea mle ndani na kukuta kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, especially nimejaribu kukuna nazi. I hope clip yangu hapo inacheza, lakini kama tulivyoongea hapo mwanzo, experience lazima ziendelee kwa Adam Chomvu pamoja na B Dozen.
Yes. Yeah.
Tumeangalia kuna kibasi hapo. Hicho kibasi sisi tumekipanda.
Yeah.
Wamesema kupanda ni buku tu.
Buku.
Buku tu, lakini kadri watu wanavyojaa itakuwa ni buku mbili. Kwa hiyo I hope you guys mtapanda na muki experience kama London
Sure. Itabidi tufanye hivyo. Wewe umepanda eh?
kabisa, na experience yake ni nzuri. Tuongelee experience ambayo nyinyi mmeingia na kuona kuna kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye mabanda ya Sabasaba. Sawa? Tulikuja kipindi hicho, lakini from the views na tulipoingia unakuta kwamba kuna namna fulani imebadilika.
Improvement ni kubwa mno. Yaani kwanza sasa hivi tunaona lami, hamna vumbi, tofauti na kipindi cha nyuma. Pale mlangoni ukilipa na payment ya digital, wakiscan pale chap, kama umeingia na watu wawili na scan mara mbili, yani kila kitu kinafanyika chap chap, kuanzia hata parking ya nje, parking ya kutosha, unalipia kidigitali. So ni maendeleo kiukweli. Zamani huko palikuwa pamejaa mabanda kabisa, sasa hivi watu wamejenga, wamewekeza. Ni sehemu nzuri ya kuja kupata experience for real. Yeah.
Sawa, asante Adam. Nilikuwa nasema kwamba kipindi hicho tulipokuja na sasa hivi ni kuna mabadiliko, kuna utofauti kidogo. Kwa wewe ulivyoingia leo siku ya kwanza, utofauti gani umeunotice?
Tofauti ulio notice ni new buildings labda zimepimpiwa kitofauti, smiling faces za watu ambao wako ndani siku hizi wanakuja wamependeza kama fashion. Zamani ulikuwa unakuja zako tu kuangalia wafanya biashara na biashara, lakini siku hizi kama ka fashion fulani hivi, kama kamtoko hivi, unaona family, mama, baba, watoto wamejoin, unajua. Kwa hiyo hiyo pia ni kitu ya tofauti na ambavyo ilikuwa zamani. So Sabasaba oye!
Okay, pengine tungejua what's so special kwenye Sabasaba. Wewe Dazan, ukisikia Sabasaba, kitu gani kinakuja akilini mwako? What's so special about Sabasaba?
Offer, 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 offer. Ofa ni nyingi sana Shade. Yaani kila mahali ukipita unakutana na ofa. Yaani kwa mtu ambaye unafanya shopping inakurahisisha kununua vitu kwa bei nafuu. Hiyo ya kwanza. Ya pili, services zote unazikuta hapa. Mfano hapa sio unaona wako BRELA, pale wako TRA, sijui pale wako nani wale watu wanaohusika TANESCO hapo.
Yeah. Wapi? Yes.
Kwa hiyo kama una chochote ambacho unakihitaji, huduma yoyote ya kiserikali, ukija Sabasaba unaikamilisha ndani ya dakika 0, mpaka vitambulisho vya NIDA. Imagine that, sijui passport nini, kila kitu unamaliza. Kwa hiyo kama ulikuwa unahitaji kuvifanya hivi vitu vyote kwa wakati mmoja, unachagua tu siku moja katika maonyesho ya Sabasaba, unafika unakamilisha kila kitu. Yeah.
Hapo hapo Shade. Daza amezungumzia kitu kizuri. Sabasaba ndio sehemu pekee ambayo utapata huduma zote za kiserikali, zote unazojua wewe Tanzania kwa siku moja, pengine kwa sehemu moja. Tukisema leo, kitu gani ambacho ama huduma gani ambayo unaitamani kuipata, ambayo ulikuwa long time kinoma una hustle nayo, unatamani kuipata hapo?
Ah bro, mi nimekamilika. Yaani sina nini labda. Labda sina nini. Eh bana, mi na kila kitu bro.
NIDA unayo?
NIDA ninayo kitambo, yani na kitambulisho kabisa.
Unayo namba, unayo kitambulisho? Okay.
Yaani hakuna kitu yoyote ambayo sina, labda kwa sababu tunaingia mwaka mpya wa fedha, niende TRA wanikadirie kodi yangu ambayo inafuata, labda nifanye hivyo.
Yes.
Yeah.
Bana, kuna sehemu moja nilikuta mjadala. Tunama kwenye nani, tunakuja kwenye mjadala. Hapo hapo aliposema TRA. Kwa sababu TRA wapo hapa. Nikakuta mjadala Edi Plus pia za kuhusu, tutatupa mtazamo wako kwamba Tanzania tuna wizara kadhaa ambazo wanatupa experience ya uhalisia. Kwa mfano, tuna wizara ya kilimo, wanakuambia bana, tuna shamba darasa, tunataka tumfundishe Mtanzania, ama sisi kama serikali tunataka tumfanye Mtanzania aelewe kuhusiana na kilimo. Tuna shamba darasa la kilimo. Sijui umenielewa? Let's say sijui watu wa uvuvi the same. Yaani kuna zile huduma ambazo serikali wanatolea mfano wa uhalisia. Kuna jamaa mmoja akaleta mjadala kwamba vipi tukawa na duka darasa la TRA ili wapate experience Ya huduma za kikodi, pale ambapo mwananchi analalamika kuhusiana na jambo fulani na wao wali experience ile pengine kuja na utofauti ama mawazo fulani ambayo itasaidia kwenye kodi. Kwa mfano, duka la nguo ama duka la vifaa ama duka lolote ambalo tunasema hili tuna invest mtaji wa milioni 100, TRA watu wote wanalifuatilia hilo duka, watadai risiti, watatoa risiti. Yani kodi ambayo Mtanzania wa kawaida anapoitoa kwenye biashara fulani, wa experience vile vitu vyote, alafu tuone kukua kwa hiyo biashara uwezekano wake itakuwaje, ili tupate ile experience ya Watanzania kwenye masuala ya biashara na TRA wanachoki experience, alafu mwisho wa siku tuone mapato na matumizi yanakaaje. Umeelewa hiyo ilivyokaa?
Scenario nimeielewa, lakini TRA wana self service, ni ngumu kuweza kuiweka kwenye real picture watu wakaelewa. Umeshanielewa? Kwa maana hiyo, I don't know, wanaweza wakajipendelea pia wakaingiza mzigo bila kulipa kodi. Anyway, natania, lakini sidhani kama ni experience ambayo itawezekana kwa sababu wenyewe wana provide service, sio product ambayo inaweza ikaonekana. Kwenye sehemu nyingine, labda ungeniambia kama Wizara ya Madini ingefungua duka au sehemu ambayo wanauza hizo vito vya thamani, tukaona experience na jinsi biashara inavyoenda, labda tunge learn something. Yeah man.
AD Plus, una mtazamo wote kwenye hilo? TRA wakifungua duka, tunahitaji duka darasa, yani experience ambayo unaambiwa bwana hapa tuna shamba darasa kwa ajili ya kumuonyesha Mtanzania namna ya kulima. Unaonaje TRA?
Mimi nafikiri kitu ambacho itamfanya mtu awe proud na kodi ambayo anailipa ni kuona maendeleo ya kile ambacho anakilipia. Yaani kwamba mnaona barabara hii kutoka hapa mpaka wapi ilivyo clean imenyoka hivi. Hii ni zile kodi tulizikusanya zilifika kiasi fulani, imefanya hivi. Kwa hiyo sasa hivi tuna target hii na hii na hii. Tuna budget hii. Tukiendelea hivyo, mtu unaona kwamba okay, I have to do this. Lakini unalipa kodi huoni mahali inaenda, you don't know where is it, yani inabidi uhide tu another way.
Adding, yeah, very true, very true. Adding on that, kama Mchomvu anavyosema, tunaona kabisa barabara fulani imejengwa na ushirikiano wa serikali ya Japan pamoja na Tanzania na inawekwa kabisa ule msingi ambao unaonesha hiyo.
Sure.
Then ingeongeza huo uzalendo na watu kujivunia.
Yeah.
Kama tungekuwa tunapita daraja fulani, tutasema daraja hili limejengwa na TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mtu anaelewa kabisa kwamba ni kodi zetu.
Yaani daraja hili limejengwa kwa hisani ya kodi yako.
Ehe.
Tunaona barabara hii imejengwa kwa hisani ya watu wa Marekani.
Yes.
Ushaenda Sumbawanga, clean road, hii barabara nzuri kichizi zile pale.
Yes. Rukwa ile kutoka Tunduma, si ndio? Tuta nyingi, yeah.
Yes. Zimejengwa kwa hisani ya watu wa Marekani. Kwa hiyo kuna road ukipita unaona barabara hii imejengwa kwa hisani ya kodi ya wananchi. Yeah. Bro, ingekupa hope ya ufanye kazi, ulipe kodi, ujenge nchi yako.
Yawekwe mabango pale, of course.
Na sio tu hizo barabara, hata hospitali nini, yani we should feel
Mashule.
Of course, unajua hivyo vitu vinafanyika.
proud yani.
Sema nimependa hiyo. Kama ambavyo tunaweka, wajua wenzetu wana demand kuwekwa kwamba kwa hisani ya sehemu fulani ili watu wajue.
Yeah, sure.
Lakini nafikiri kwa sisi pia isibaki kwamba kusema tumejenga sisi. Tuonye, yani mtu akipita asome kwamba daraja la Tanzanite kwa hisani ya Watanzania, si ndio?
Air Tanzania, Boeing blah blah blank blah, kwa hisani ya kodi ya Chunya.
Kwa kodi zetu. Okay. Ah, nimekuelewa.
Oh, yo watu wa Chunya hawa hapa.
Of course, nimeelewa. Hiyo ina make sense. Kwa sababu ukija kupiga mahesabu wao kwa nini huwa wana demand hiyo iweke kwa hisani ya watu fulani.
Yeah.
Kama juzi nimeona Gerson Msigwa anazungumzia kuhusiana na treni ya SGR ambayo inabeba mzigo kutoka bandarini mpaka Bahi kama sijakosea, na akasema hii hawatasema. Umeona? Lakini kwangu mimi sikuichukulia kama ni sentensi nzuri sana kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali. Ilitakiwa ionyeshwe Mtanzania wa kawaida aelewe kwamba reli ambayo inabeba mizigo kutoka bandarini mpaka Bahi, tunajivunia kwamba ni kodi zetu wenyewe, na Watanzania wana namna yoyote ile wanajivunia kupunguza foleni na nini. Yani we should be proud of ourselves kuliko kusema nani atasema. Yani we should be proud. Yani tuonyeshe, yani tuonyeshe sana tu.
Of course, hilo ni jambo zuri na nimepata experience ya kipekee. Yaani unajua kuna wakati ambao mkikaa kuna mawazo, unajua Tanzania wana mawazo mengi sana. Na hii yote ni kutamani kuleta ile chachu ya watu. Yaani mtu akitoa kodi ya feel proud. Kwa sababu hakuna nchi ambayo ina
Feel proud. Aone kwamba kuna kitu na yeye amechangia.
sure. Hakuna nchi ambayo inaendeshwa bila kodi. Kodi itabaki kuwa ni msingi mzuri. Kwa mfano leo nilikuwa napita kwenye banda Mabanda kadhaa. Nilikuwa natamani kujua mchakato wa uagizwaji wa mafuta. Mpaka leo hii kuna baadhi ya watu wanasema sijui kodi sijui zipunguze, lakini nikasema hapana. Kwa nini mimi nisitafute elimu kuhusiana na uagizwaji wa mafuta mpaka nafika ndani?
Mafuta, yeah. Yeah.
Nikaenda kwenye banda la watu wanaitwa PBPA, ambao hawa ni coordinator ama waratibu ambao mwisho wa siku wanatoa space ya baadhi ya makampuni kwa ajili ya kuna watu wanaitwa OMCs ambao wanasimama kabla ya mafuta kuja kwa retailer huku na kumfikia mimi ambaye ni mtumiaji.
Yeah. Okay.
Sasa huo mchakato ni mrefu. Kuna PBPA, kuna TPDC ambaye kama ni wakala kwenye ushindanishaji wa tenda ambaye sasa hivi ndio yuko pale kwa kipindi cha miezi mitatu tu kwenye hili wimbi.
Tatu ya
Kuna OMCs, alafu kuna huyu mtu wa chini. Lakini kabla mafuta hayajaagizwa, mchakato wake wote kuna swala la bei, ambazo hizo bei zinapokuja kuna vitu vingi ambavyo kiukweli Mtanzania akielezewa, akielewa, sidhani kama kuna mtu ataongea, yani ataongea kitu tofauti kulingana na uhalisia wa nchi nyingine, mchakato wa uagizaji wale ya mafuta wenyewe mpaka kumfikia mtu ambaye anaitwa mtumiaji.
vingi sana ya. Ataongea kitu mtumiaji. So point yako ni kwamba au watumiaji wa mafuta wasilalamike, not knowing kwamba kuna mchakato mzima mrefu ambao unapitiwa mpaka wewe kuja kutumia mafuta.
Yes. Sio asilalamike.
Ehe.
Usinigombanishe na Tanzania.
Ehe.
Isipokuwa malalamiko yao ni kwa sababu kuna taarifa hawana.
Eh. Eh. Hawana.
Sijui umeelewa?
Yeah, sure.
Sasa ili taarifa wawe nazo, mamlaka inabidi waje sehemu kama Clouds. Na of course tuna, kwa mfano mimi leo nilikuwa natamani kweli niwapate, lakini utaenda hapo utaambiwa, bwana mzungumzaji huyu subiri kwanza, mzungumzaji labda tupate, of course nawaelewa protocol.
Wamesemaje?
Lakini kuna mtu ambaye ni mwanasiasa anazungumza anapojisikia kwenye kusema kwamba bwana kuna kodi hizi, kuna kodi hizi. Watu wanamwamini kwa sababu kwa wakati huo ukweli hauzungumzwi wa hili jambo.
Kweli. Yeah, sure. Yeah.
Nani atazungumza ukweli? Mamlaka zilizoaminiwa. Kwa nini wazungumzi ukweli kwa wakati huo? Ambapo kuna baadhi ya watu wanajua mafuta ni maisha ya watu, wanatumia hiyo nafasi kwa ajili ya kuzungumza. Sasa iwe ukweli isiwe ukweli, ukweli unabidi uzungumzwe.
Sio kweli. Yeah.
Uzungumzwe na nani? Shade? Sio Shade, mamlaka. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa ambavyo Mtanzania akiambiwa uhalisia na mchakato ulivyo, ana realize kwamba okay. Kwa mfano kwenye issue la kodi hizi kodi, yani kwenye ule mchakato wa uagizaji mafuta. Mimi nikwambia Shade, umeomba receipt lini kuangalia kodi pale ni kodi gani inayokatwa lini, utaniambia ni lini?
Eti sikusikia unasema? Haki ya Mungu sijasikia.
Lazima of course unajua unadai receipt, lakini unajua mchakato wa kodi zile za mafuta pale.
Yaani
Ni mara uongo. Ni uongo. Mimi huwa nadai receipt tu naichukua, naangalia ameniwekea lita ngapi, siangalii kodi.
mimi
Ya nani ndio huwa naangalia sana? Ya Luku.
jana kuna mtu pale pale nani kwenye station walitaka kunipa receipt nikakataa.
Luku naangalia.
Si ndio hivyo? Au sijui.
Umeona sasa. Edi Plus vipi? Ukiweka mafuta kwenye ndinga, ukichukua ile receipt, makato yani kwenye sisi wanatoa mlolongo wa kodi pa, unatazama tazama.
Yes, yeah. Kufuatilia. Mafuta yenyewe yamepanda bei mzee wangu. Hapo ninajiuliza tu, yani 20,000 ndio lita hizi? Da, jin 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 vum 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 kona. Bas. Ukagui receipt wala nini.
Kwa umeona sasa.
Kwani hiyo knowledge itolewe.
Yes, kabisa, yes. Yani tu mbona ukikagua ile receipt unakuja kuona mchakato wa masuala ya kodi. Lakini unakuja kurealize hata kama sasa hivi kwa mfano kuna swala la sijui kodi ya barabara, mfuko wa barabara, mfuko wa maji, kuna issue imeongezeka toka hawa wenzetu wa Marekani, swala la vidonge vya ARV kukata ule mfuko wao.
Yeah, sure. Yeah.
Sasa hivi ulisha kusikia Tanzania kuna mtu analalamika kuhusiana na dawa za ARVs.
Hapana, hapana.
Unajua kwa nini? Imeenda kwenye mafuta, yani kwenye swala la mafuta kuna pesa inatolewa inaenda kwenye masuala ya dawa ya ARV, inawasaidia Watanzania, lakini haimaanishi kwamba ule mchakato kwenda pale kodi imeongezeka.
Masuala dawa. Hapana.
Isipokuwa pengine kama mfuko wa maji ama mfuko wa mafuta ulikuwa unapewa shilingi 500 au 50, bwana wewe kwenye 50 tunaomba tukutolee shilingi 20 yako, ama tunaomba kutolee 30 yako, tuweke huku, wewe chukua 20.
Okay. Yeah.
Kuna activity imeongezeka lakini bei haijaongezeka.
Imeongezeka, haijaongezeka.
Lakini kuna wakati ukisikia baadhi ya vitu unaona kodi imeongezeka, kodi imeongezeka, lakini yote ni uhalisia wa kupata elimu kwa watu husika.
Bado haijafika huko kabisa.
Ila ukija hapa Sabasaba una nafasi ya kwenda hapo PBPA, TRA, Wizara ya Fedha na sehemu nyingine kadha wa kadha.
Swali.
Yeah.
Ulivyopita pita huku umeona mabanda ya klabu zetu za michezo, labda banda la Yanga, la Simba, banda la Azam, banda la Mtibwa, Mbeya City labda.
Hapana. Ila mwaka jana nili experience banda la Yanga.
Kwa nini? Kwani hawafanyi biashara hawa jamaa?
Wanafanya. Mwaka jana banda la Yanga lilikuwepo. Sijajua mwaka huu. Mwaka jana banda la Yanga walikuwepo, wali display makombe yao nini mwaka jana. Ila mwaka huu sijapita pita kuona.
Mimi sikuuliza ili uwapigie promo, nimeuliza tu kama sasa hizo mambo ya makombe yao, akaweka makombe yao, bro.
Tunazungumza kwenye uhalisia.
Unafikiri washikaji wa Simba wanajisikiaje? Lakini kwa nini wanatumia opportunity kama hii kukutanisha mashabiki na vitu ambavyo wamefanya na nini?
Of course, nafikiri kuna jamaa mmoja anaitwa Biko Skanda, yuko ofisini kwetu pale. Anazungumzia mpira nje ya dakika 90. Ndio iko ambacho anazungumza, football economy. Bado tuna mtazamo mkubwa wa kuamini mpira ni ndani ya uwanja. Mpira nje ya uwanja, tunazungumza activity kama hizi, maonyesho kama haya ni makubwa ya kimataifa. Kuna wageni ama kuna watu ambao hawana access ya kuijua klabu ya Simba Sports Club.
Wanakuwa na jezi zao kuanzia msimu wa mwanzoni mpaka sasa hivi wanaziuza, unajua, kwa bei ya namna fulani.
Yeah, kabisa, wana display hapa. Kabisa. Yeah.
Nafikiri hiyo ni idea ambayo unaweza tuifikirie kuanzia episode inayofuata.
Sure. Sure.
Huu ni mwaka wangapi wa Sabasaba?
50.
Na TANROADS
Sio mchezo.
Mwaka 50 na ngapi?
50 tangia walivyoanzishwa mwaka 1976.
Yes. Yeah, sure.
Simba inaenda mwaka wa 90, Yanga inaenda mwaka wa 90 na something.
Umeona? Lakini kitu kama hiki hakuna. Anyway, sababu tuna Adam Chomvu, Eddie Plus, tutapata pia experience ya George Bantu, Frida na watu wengine kuhusiana na Sabasaba. Hii ni Central Clouds TV. Mimi ni Ale Kashmiri.
Born to Shine ni kuweka kibanda hata cha kuzuga jamani.
Unionapo kuna jambo. Bontushani banda lake si ndio hili?
Banda face. Weka kibanda kaka, tangaza hii ni business unafanya.
AD yenyewe Adam's Apple.
Yeah. Adam Zepo ni Koromeo ndo iko kazini kama hivi, kama kawaida.
Ina display tu hapa.
Jamani, jamani.
Anyway, endelea kusalia na Central Clouds TV.
Sasa kabisa. Karibu tena kwenye kochi la Tochi ya Central ya Clouds TV, na hapa baada ya Adam Chomvu pamoja na Beat Dozen tuko na Frida Amani, mwanafamilia kabisa wa jioni, lakini pia tuna Vido Vidox ndugu yake na Miladayo.
Fi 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 fi.
Karibuni sana.
So Vido Vidox, anza na profesa. Si ndio bwana Vido?
Professor.
Chapaga hivyo hivi.
Muhimu. Kwa hiyo usishushe vyeo bwana. Anza na profesa.
Niko na Professor Vido na hii yote ni kutaka kujua experience ya miaka 50 ya Sabasaba kwao ipoje. Najua tunafahamu wote na tumekuwepo na tulikuwepo tangia Sabasaba tukiwa wadogo.
Samani Shade, kabla kwenda kwenye Sabasaba, mimi naomba niwape maua timu Amplifier.
Naam. Yeah.
Amplifier. Maua hamjapewa. Basi naomba nibadilishe, naomba niwapelekee mzinga wa nyuki tu. Ulambe asali.
Ule asali tunapokea, yani sisi tupo utakapotuweka.
Anyway. Basi zigo la msumari au mtaenda kugongelea mabati nyumbani. Anyway, bana, tuwape maua timu Amplifier. Timu Amplifier bana, kuna namna ambavyo mijadala yao kwenye Amplifier mwanzoni pale inakuja na hoja nyingi sana. Alafu kama sio team, kila mtu anasimama upande wake. Kwa hiyo mwisho wa siku lengo ni kumfanya Mtanzania aweze kupata solution ya baadhi ya vitu ambavyo ni vya kijamii wanavichukua wanavileta.
Kabisa.
Sijui ilianzaje anzaje, lakini tuwape maua yao. Yes, hongera sana, hongereni sana. Yes, kabisa, mnafanya kitu kizuri.
Okay.
Tuendelee sasa Shade.
Tuendelee.
Yes.
Nilikuwa nasema tumekuwepo na tulikuwepo tangia Sabasaba, tunakulia tunaiona.
Yeah.
Ukisikia Sabasaba kitu gani kinakuja akilini mwako Frida?
Sasa cha kushangaza na very weird, hii ndo mara yangu ya kwanza toka nazaliwa kwenda Sabasaba.
Bana.
Sijai kukanyaga Sabasaba yoyote ile. Hii ndo Sabasaba yangu ya kwanza.
Ndo hii ya kwanza.
Na zamani nilivyo ile nane nane nimeenda.
Yeah, sure.
Na nane nane unajua ni ya Arusha ipo na ndio ilikuwa kwa ukubwa wake na ni kwenye kilimo zaidi na vitu vingine vinavyouzwa. So leo nimefika hapa, nime notice kitu ambacho sikuhisi ningekutana nacho. Nimekutana na bidhaa mbalimbali ambazo watu wanazifanya, wanaziuza, wanazicelebrate, wanazionesha. So ni experience nzuri, ndo kwa mara yangu ya kwanza nimependa. Nimekutana na nyinyi, na nyinyi wape pia sifa zenu Team Central. Sijui kwa nini mmeamua kuwa wote weupe, sijapenda kama personally.
Namalizia na wote wa Tanga.
Na wote wa Tanga, shida iko somewhere, lakini I'm sure mna mipango mizuri zaidi na niwapongeze kwa kazi nzuri pia. Yes.
Thank you so much, Frida.
Okay, Nikiendelea kwa video pia ningependa kujua kitu gani kinakuja akilini mwako ukisikia neno Sabasaba. Wewe profesa tena.
Sabasaba mimi naona ni sikukuu. Tena sikukuu yenye manunuzi ama sikukuu ya shopping kwa watu wengi. Mara nyingi ukifuatilia wa Tanzania ama wa Afrika kiujumla, huwa hatuna ratiba au mpangilio wa kusema tunaenda kufanya manunuzi baada ya miezi 6. Yaani mimi nitafanya shopping baadaye, huwaga tunafanyaga shopping random. So ile huwaga inatunyima fursa ya kujua ni kitu gani kizuri tunakihitaji kwa muda gani. Ila uwepo wa Sabasaba ambao tunaijua lazima ifanyike ndani ya mwezi wa 7 inarahisisha Mtanzania kujua ya kwamba ikifika Sabasaba nikafanya shopping ya vitu hivi na hivi, kwa sababu vinapatikana kule na mara nyingi vinakuwaga na discount ama vinakuwa na vina unafuu kwenye bei ama uzuri wake, upatikanaji wake kirahisi ambao unamrahisishia mtu. Kwa hiyo ni ikiniambia tu Sabasaba najua ni sikukuu ya manunuzi, yani ambayo watu wengi wanakutana sehemu moja kwa pamoja kwa ajili ya kufanya shopping, kuona maonesho ya vifaa, wafanyabiashara pia na wenyewe wanapata fursa ya kuuza bidhaa zao, kuonesha walichonacho. Na ndio maana wengi huwa wana introduce program zao mpya zaidi, kwamba tuna hii program mpya au tuna product mpya ambayo tunatamani wateja wetu waifahamu. So pale ndipo wanakuja na wenyewe hapa kwa ajili ya sisi. Kwa ni sikukuu fulani hivi. Yeah.
Kashmir.
Bana, kwa mwana Central ambao anafuatilia Central ya Clouds TV leo tutapata experience tofauti tofauti kuhusiana na maonyesho ya Sabasaba, lakini na baadhi pia ya wadau na wanazengo ambao wanatembea sehemu mbalimbali. Na hili ni banda la Clouds, utamuona kila mtu, Frida utamuona, Vido utamuona, Millard, Farhan na wengi ambao ni personality.
Farhan anakuja leo hii?
Kwa nini? Mbona umeshtuka?
Haiwezekani.
Tuanzie hapo kwanza. Mbona umeshtuka Farhan?
Sijamuona siku nyingi.
Labda sisi tumuulizie swali. Wewe unatamani kumuona nani huku Sabasaba? Kila chochote.
Kabisa
Mwingine nani?
Kumwona Sabasaba? Kumwona boss wangu Madam Sheba tu.
Sabasaba aje Sabasaba.
Sabasaba, aje Sabasaba.
Basi sawa, utamuona kabisa.
Knockout, hairudi hiyo.
Bana, hapa ni sehemu ambayo unapata huduma nyingi kwa wakati, yani unapata ni huduma sehemu, ni sehemu ambayo unapata vitu vingi kwa wakati mmoja za serikali.
Hairudi.
Frida Amani, kitu gani ambacho unatamani kukipata kutoka hapa, hususan kwenye swala la kihuduma, huduma, kutolewa huduma kwamba na wish huduma yangu niikamilishe hapa. Kwa mfano mimi leo asubuhi kitu cha kwanza nilipokuja hapa nilienda NIDA. Kwa sababu mchakato ukiwa nje hapa na wewe una NIDA au?
Nina namba kadi ilipotea.
Kitambulisho. Itakupeleka. Vipi kwako Frida?
Umetaja NIDA hapo, najua mtu mmoja ambaye ananisumbua kuhusiana na NIDA inabidi aje hapa Sabasaba. Lakini moja ya vitu ambavyo mimi nimekuja personally, mimi najua ni mwana mazingira.
Yeah, sure.
So nimefurahia, nimefika hapa, nataka niende kwenye banda la mazingira nikajifunze. Kuna kitu kimoja nilikisikia kwamba sasa hivi taka inaweza ikabadilishwa kuwa chakula cha wanyama kama kuku na nini. Natamani niende nikaione hiyo experience kwenye lile banda la mazingira, na nimesikia liko hapa pia. Kwa hiyo nitaenda kutizama hiyo. Ni moja ya vitu ambavyo nitaenda kuvifuata.
Kabisa lipo, ukinyosha kutoka roundabout ukienda mbele pale.
Yes. Yeah.
Nimeona liko upande wa kushoto banda fulani lina ukijani mwingi sana.
Naam, so natamani sana kwenda pale kwa sababu sio tu taka au nini, najua pia pale wanauza, unajua wanauza nini hizo? Wanauza mawe, yani madini, sio sameni mawe. Mwenzangu wanauza madini.
Kabisa.
So pale kuna madini fulani hivi, mimi nataka na mimi nijibadilishe nini, Classic 101 nipande stage.
Tanzanite, Ruby, Sapphire.
Tanzanite kaka, tunaenda kwenye Tanzanite.
Kabisa. Vitu vikae.
Alafu unajuaga madini wanasema yanaendana na umezaliwa mwezi gani.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa pale nitaenda kuangalia nimezaliwa mwezi gani mwenzangu. Mwezi wa 7. Wewe pale sidhani kama dini lako lipo.
Ulipo. Vido, moja kitu ambacho nime experience kwenye maonyesho mengi ya kimataifa ni nafasi ya burudani kwenye maonyesho.
Ndio.
Of course hapa ipo, lakini inakuwa ni kwa sababu ya taasisi fulani ambao wameamua kuiweka.
Yeah.
Sijajua inakaaje, lakini mwanzoni Adam aliniuliza, kuna banda la Yanga, kuna banda la Simba. Let's say unapojumuisha sijui labda waigizaji, watu wa muziki, una nafasi kubwa sana kwenye masuala ya entertainment, hata Frida. Umuhimu wa taasisi ya kiburudani kwa eneo kama hili ni lipi? Na unafikiri gap liko wapi ambacho unatakiwa kukifanya ili ku display ile entertainment ambayo mtu akija hapa anaweza akaipata nje tu ya kwenda pale kuona watu wanacheza ngoma nje, ama labda banda la wizara sijui ya utamaduni, labda kuna msanii tu leo mmoja amekuja. Kwa mtazamo wako?
Kwanza TanTrade naomba wanisikie kwenye hili. Mi mara yangu ya kwanza kuja hapa nilikuja kwa sababu wasanii walikuwa na mabanda yao hapa.
Sure.
Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinafanya entertainment kuwa nzuri sana hapa.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wakija hapa sio kwa ajili ya kuangalia kununua tu vitu. Wakisikia wasanii kama Irene Uwoya, mwigizaji ambaye wanamuona kwenye filamu, waje kumuona live yuko hapa, walikuwa wanatamani kuja. Lakini ilikuwa ni fursa nzuri ya kuwaonesha kwamba watu waliopo kwenye sanaa, sanaa peke yake haitoshi. Mnaweza mkajikita kwenye biashara.
Yeah.
Kitu ambacho kilifanyika kwa misimu kadhaa nyuma. Kipindi nakumbuka alikuwa na ndani Zamaradi Mketema. Aliweka mabanda, wasanii alikuwepo hapo nyuma, waigizaji, wasanii wa muziki, na walikuwa wanafanya biashara. Kuna wasanii walikuwa na bar, kuna wasanii walikuwa na vyakula kama kina Shilole walifungua chakula.
Yeah.
Kuna wasanii kama kina Irene Uwoya walikuwa na product zao wanauza. Kuna waigizaji wengine, kulikuwa na kina Mama Kimbo wale waigizaji walikuwepo.
Yeah, sure. Kombolela.
So kulikuwa kwa mimi ambaye nilikuwa kwanza nilikuwa napata kazi ya kuja huku kila siku, nilikuwa napenda. Kulikuwa ni kama kijiji cha wasanii kwa sababu walikuwa wamejitenga sehemu yao. Na wao walikuwa wanakuja kuanzia mchana kwenda jioni. Ilikuwa ikifika jioni unakuta wasanii wote wapo huku wana enjoy, wamekaa kama kwenye ambapo kwenye muda wa kula watakaa kwenye banda la Shilole watakula. Muda wa kulewa watakaa kwenye baa ya msanii mwingine watalewa.
Atalewa.
Muda wa kununua vitu kama vya kuungishana. Kwa hiyo natamani ile kitu iendelee. Kwa mwaka huu sijaiona ikitangazwa, sijui kama taipo, na nafikiri sijaiona kwa wasanii wenyewe. Mwaka jana pia haikuwepo. So TanTrade wairudishe, wakae na wasanii, waone namna gani tena watawaleta hapa ili isiwe tu kwenye sanaa peke yake, iwe na kwenye upande wa biashara. Kuna watu wao wanatamani kuona product zao. Sasa hivi tunajua wasanii wengi wanafanya, wakina Wolper, wakina nani wanafanya biashara ambazo hizo biashara zingepata nafasi ya kuja Sabasaba. Si tu kwa ajili ya wao kupata fedha, ila kuweka karibu na watu wao ambao mabanda haya huwaga yanajaa sana kutokana na zile burudani.
Yeah.
Na mara nyingi huwa waonekaga hata muziki kunakuwa na stage pale, unaona baadhi ya wasanii wanakuja wanaperform, akina Dulla Makabila, akina nani, ambao na wenyewe wanakutana na mashabiki wao wa mtaa huu na sehemu nyingine ambazo watakuja hapa kufanya shopping, wakimaliza wataenda vile. Kwa TanTrade waiangalie hii hapa, huenda ni fursa nzuri kwao wao, lakini fursa ya kuendelea kuyaboresha na kuyapa burudani au kuwapa burudani watu wengi ambao wanakuja hapa. Wasiishie tu kwenda kufanya shopping, wengine wanachoka. Umeona ile eneo ni kubwa, utafanya shopping, kuna muda umefanya, umemaliza, umepita sehemu ya kula, umechoka. Haya, ufanye nini?
Yeah.
Urudi nyumbani saa hiyo hiyo. Hilo jua vipi? Kapate sehemu ya kupumzika pale, muangalie msanii wako either ana perform au unaenda kwenye banda lake kaangalie biashara yake. So hivyo nafikiri wairudishe ili kwa kujibu swali lako itanogesha zaidi.
Nice, nice. Nimependa hiyo.
Ujumbe tayari utakuwa umeshafika. I'm very sure, yeah.
Kabisa. Ama Frida una
Unajua sio kila banda hapa lilibidi litafutwe. Watu waliona fursa wakaja wakasema tunataka kupata nafasi hii.
Yeah.
So nadhani pia kwa wasanii ambao wana product mbalimbali, unajua tayari ukishakuwa msanii una nafasi ya watu kuona, kutaka kujua vitu vyako, na hiyo nafasi haipatikani kwa urahisi. So kama ikiwezekana ndani ya mwaka kwa kitu kama Sabasaba uka create sehemu yako hapa, huwezi jua unaweza ikawa ndo wakati wako kufanya biashara kwenye ukubwa kabisa.
Sure.
So naiona hivyo pia, lakini pia watu kwa sababu hawakutani na wewe, wakipata nafasi ya kukutana na wewe, huwezi jua watakukumbuka kwenye vitu vingapi, watakuambia kitu gani, utaongeza vitu ngapi kwenye biashara zako pia. Yes.
Kabisa. Anyway, Shade, unajua kama leo ni tarehe 1 ndugu yangu.
Tarehe 1 mwezi wa 7 na ni birthday month yangu. Nimezaliwa tarehe 13.
Ndio ule mwezi ambao hauna dini lako eh?
I'm a Cancerian.
Eh.
Mimi nataka, yaani nilikuwa nataka Frida tuongee. Yaani sisema chochote Frida, basi tufunge kipindi. Kwa nini? Narudia tena, ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2026 na it's my birthday month ya Miss Rocks. Mimi ni Cancerian 13.
Tarehe ngapi vile? Ambapo tarehe 13 mwezi wa 7 unatimiza miaka mingapi?
28 baby.
Mimi labda nimuulize swali la kizushi, tuachana na umri wake. Birthday ina umuhimu gani kwako? Kuna watu wakifika umri fulani huwa hawasherekei. Shade ameikumbuka, anaitamani na huenda kaipania.
Yeah.
Mimi nilivyokuwa, naomba uandike, mimi nilivyokuwa mdogo ama wakati nakuwa, wazazi wangu wali make sure each and every birthday ya mwaka wangu mimi na celebrate, either kwa keki, either kwa zawadi, either kutolewa lunch au mara nyingi dinner, au unanunuliwa set ya dhahabu hata vijiereni.
Naandika hiyo, naandika. Naandika hiyo.
I swear. Kiasi.
Na ule
Yani big time, yani mpaka leo mimi birthday yangu nakuwa excited because niliandaliwa mazingira. Birthday yako party inafanyiwa, birthday cake. Nina picha za birthday zangu kibao. Oh my, yani mpaka hapa nimefurahi.
Tunatoka kwenye mazingira tofauti tofauti. Uliye naye ana support hiyo issue.
Ya nani?
Uliye naye ana support hiyo issue.
Nani mchebe? Hebu jibu.
Kwa sababu inawezekana mimi kwetu naona kama unafanya kitu fulani cha anasa. Yaani hao yani. Uliye naye ana support. Basi jibu tushalipata. Watu
Yes.
watu
Yaani nimecheka sana kwa kweli.
kabisa. Tunaweka nukta kupitia Central ya Clouds TV leo tarehe 1 ya mwezi wa 7 2026.
Tunaweka nukta. Yeah, sure.
Pengine kama hujapata nafasi ya kupita kwenye Sabasaba, kwenye viwanja hivi Sabasaba, basi karibu. Unapoingia kuanzia mlangoni unakutana na lami. Namna ambavyo tunasema kukua kwa maonyesho haya ni spidi ya, sijui nisemeje, lakini mwanzoni ulikuwa unaingia hapa vumbi jingi, lakini sasa hivi unazungumzia maonyesho ya kimataifa, unaanza na lami, unakuja kwenye maskrini, teknolojia imechukua nafasi kubwa sana kwenye mabanda. Kwa mfano leo ni siku ya Indonesia. Leo ni siku ya Indonesia, kwa hiyo utakuja kufahamu vitu vingi kuhusiana na Indonesia.
Indonesia.
Yes, ushakwenda Indonesia?
Na
Bado?
yeah.
Frida, ushai kwenda Indonesia?
Mimi sijawahi kwenda, alafu bado nilikuwa na contemplate jinsi gani yeye alizaliwa na sisi wengine tulikuja kuja tu.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo leo ni siku ya Indonesia.
What is shy?
Kutakuwa na siku mbalimbali, siku ya Uchina, siku ya Urusi, yani kutakuwa na siku mbalimbali hapa. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa, ukaja kwenye banda la Clouds pia ukapata hiyo experience. Asante sana Vido, asante sana Frida Amani. By the way, nimependa juzi wakati nafuatilia Bongo Star Search, na hii ni kwa sababu unatengeneza kizazi chako ambacho wanakufuatilia. Nasikia binti moja anasema, yani nataka nikiwa mkubwa niwe kama Frida Amani, yani napenda yule binti, nimemsahau jina, lakini ana rap sana.
Fire anaitwa So Fire.
Sofia, yes, yes.
Kumbe alisema
Alisema bana juzi alikuwa anaifuatilia, yani nampenda sana Frida Amani.
my winner, my winner, my winner.
Yes, yes. Kwa hiyo umetengeneza njia nzuri.
Kwa kuongezea, mimi jana nilikuwa naangalia, ilikuwa ishapita Tiny Desk ya EVE ishapita, lakini zile flows zake tu nikamwona Frida yule huyu, I mean EVE na Dochi
Yeah. Oyo. Bana, big shout pia kwa Roger nyuma ya kamera. Asante sana kwa Miayo, JB Kazumba, Rosa, yupo Big Chawa, yupo Musa Memba, Tim Jahazi, yupo Good Luck pia kutoka Amplifier, yupo B Dozen, yupo George Bantu, Veronica Simulizi na wote ambao wameshiriki kwenye mchakato, bila kumsahau Muidini dereva wetu. Lakini pia kuna display ya Born to Shine utaipata kwenye viwanja vya Sabasaba ama Mwenge.
Bontishizo.
Msije mkanilima jamani na invoice, nimesema tu. Otherwise till tomorrow, mimi ni Ali Kashmiri.
Bye bye.
Bye bye.